Ndugu zangu, tunapozungumzia maradhi haya ya hasad ambayo kwa kiwango kikubwa sana yameenea katika mujtamaa wetu, wanachuoni wetu wanaelezea ma huwa alhasad. Tunapozungumzia hasad, nini maana ya hasad? Alhasad huwa tamanni zawali ni'ma anil ghair. Hasad ni mtu kutamani neema iliyopo kwa mwingine imuondokee. Na hii ndugu zangu haihitaji kwenda hospitali ukapimwe, kama ambavyo mtu anakwenda kupimwa anaambiwa sasa hivi wewe kuna dalili za mwanzo za saratani, kwa hiyo tumia hivi, tumia hii. Haihitaji kwenda kwa daktari bingwa. Daktari bingwa ni wewe mwenyewe. Yaani wewe ukijiona kwamba neema anayoipata mwenzako inakukera, inakuuma, inakunyima usingizi, inakufanya ujisikie vibaya, uelewe kwamba wewe ni mgonjwa na maradhi ulionayo ni maradhi ya hasad, na yameenea kwa kiwango kikubwa sana katika mujtamaa ambao tunaishi. Anasema Ibn al-Qayyim, al-hasad huwa bughd ni'mati llahi ala al-mahsud. Hasad ni mtu kuchukia neema ya Mwenyezi Mungu kuipata yule aliyehusudiwa. Unachukia kwa nini huyu Mwenyezi Mungu amemneemesha? Kwa nini Mwenyezi Mungu amempa kitu fulani? Hiyo ndio maana ya nini ya hasad. Watamani zawaliha, na mtu akatamani ile neema ambayo mwenzake ameneemeshwa iondoke, isiwepo, ipotee. Hii ndio maana ya hasad kama inavyozungumziwa na Imam Ibn al-Qayyim al-Jauzi. Anasema falhasad sifatun dhamima, hasad ni sifa mbaya sana. La tatakhallaq biha illa an-nufus al-marida, hawasifiki na sifa hizi isipokuwa zile nafsi gonjwa zenye maradhi. Walhasad bawabatul atham, na hasad ndio mlango wa madhambi yote. Yabdaa bilqaribi qabla albaid, na hasad mara zote huanza kwa mtu wako wa karibu kabla hujaipata kwa mtu wa mbali. Wasadiq qabla aladu, na huanza kwa rafiki yako kabla ya adui yako. Fahuwa akthar ma yakun, hasad mara nyingi sana huwa baina alaqarib, kwa watu ambao ni ndugu wa karibu, wa baina aljiran, na baina ya majirani, wa baina zumala, na watu ambao wanafanya kazi katika sehemu moja. Haya maneno ya Ibn al-Qayyim yanaonyesha, ndugu zangu Waislamu, na sisi ni mashahidi, kwamba hasid hayuko mbali. Hasid ni ndugu yako, hasid ni rafiki yako, hasid ni jirani yako, hasid ni mfanyabiashara mwenzako, hasid ni mkulima mwenzako, mna mashamba pembeni mmepakana. Hasid hayuko mbali, anayekuhusudu yupo karibu sana na wewe. Na ndio ubaya wa maradhi haya kwamba yanaenea baina ya watu ambao wapo karibu. Kwa hiyo hasad haitoki mbali, inatoka kwa watu waliokuwa karibu sana na wewe. Ndugu zangu Waislamu, sifa hii na tabia hii ya husda ndiyo dhambi ambayo ya kwanza kufanywa katika ulimwengu, ya kwanza kufanywa mbinguni na ya kwanza kufanywa ardhini, kuonyesha uzito wa madhambi haya ya husda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia kwamba alipomuumba Adam alayhi salam, akampa na elimu na akamfundisha, na kisha akawaomba malaika wamsujudie Adam alayhi salam. Iblisi alikataa. Kwa sababu gani? Hasad, kwamba mimi ni kiumbe wa kwanza kabla ya Adam kuumbwa, halafu leo ameumbwa, amepewa elimu, halafu tunaambiwa sisi tumsujudie wakati mimi bora kuliko yeye. Atapewaje neema na Mwenyezi Mungu ambayo mimi sikupewa neema hiyo ya heshima? Akasema mimi simsujudii Adam. Pinga amri moja kwa moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamuuliza, ma mana'aka an la tasjuda idh amartuk, kitu gani kilichokuzuia usimsujudie Adam pale nilipokuamrisha? Qala ana khairun minhu, Iblisi akasema mimi ni mbora kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kutokana na udongo. Mimi ni bora, mimi ndo nilikuwa nipewe neema ya kusujudiwa, lakini anapewa huyu kiumbe ambaye ni dhalili. Dhambi ya kwanza kufanywa ilikuwa ni dhambi ya hasad iliyofanywa na Iblis, Mwenyezi Mungu amlaani.
Na baada ya hapo Iblisi akachukua ahadi ya kuendeleza husda dhidi ya watoto Adam, kwamba nitahakikisha kwamba nawapotosha, nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, na hutopata wengi wao ni wenye kukushukuru. Yote hiyo ni husda kutoka kwa Iblis dhidi ya baba yetu Adam na dhidi yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ni dhambi ya kwanza iliyofanywa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, dhambi ya pili ya hasad ilifanywa ardhini baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumteremsha Adam alayhi salam ardhini na Hawa, na wakapata na familia na kizazi. Habil na Qabil waliwana, mmoja alimuua mwenzake, ndugu kabisa hawa, kwa sababu ya nini? Ya hasad. Mmoja ametoa qurbana yake, sadaka yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikakubaliwa. Mwingine akatoa, haikukubaliwa, ni qadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule akasema lazima nitakuua, kwa nini wewe ukubaliwe mambo yako, mimi nikataliwe? Na kweli akachukua silaha na akamuua ndugu yake. Kwa sababu ya nini? Ya hasad iliyokuwa ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo ni dhambi ambayo ilifanyika mwanzo kabisa, ilifanyika mbinguni na imefanyika ardhini. Ndugu zangu Waislamu, dhambi hii ipo katika jamii yetu. Sisi tuliomo humu ndani, baadhi yetu tunayo dhambi hii. Ni muda wa kujitathmini na kujipima. Kama unazo alama na viashiria vya kuchukia kuona neema za watu wengine, basi elewa kwamba wewe ni mgonjwa ndugu yangu, unabidi ujitibu, na kujitibu kwake ni kwa kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia kisa cha Yusuf alayhi salam na ndugu zake, ndugu kabisa, lakini waliona kwamba Yusuf anapendwa zaidi, wao hawapendwi, dhana yao, wakatengeneza mikakati ya kumuua, mwisho wakasema tumtupe katika kisima, na kisa kirefu, na nyinyi ndugu zangu Waislamu nakielewa. Hawa ni ndugu, ndugu kabisa katika familia moja. Kilichosababisha mauaji na kumpeleka na kumtupa Yusuf katika kisima ilikuwa ni nini? Ni husda iliyokuwa ndani ya nafsi zao. Ndugu zangu, wanachuoni wetu wa Kiislamu wameigawa husda katika makundi makubwa manne. Kundi la kwanza wanasema tamanni zawali ni'ma anil mun'imu alayhi walau lam tantaqil lilhasid. Mtu huyu ni yule ambaye anatamani neema ambayo iko kwa mwenzake, iwe ni neema ya afya, iwe ni neema ya mali, iwe ni neema ya cheo, iwe ni neema ya watoto, iwe ni neema ya chochote kile Allah amemneemesha. Huyu hasid katika kundi la kwanza anatamani ile neema imuondokee yule ambaye anamhusudu. Kama ni cheo afukuzwe kazi, kama ni biashara filisike, kama ni nyumba nzuri iungue moto. Yani almuhimu anatamani sio kwamba ije kwake, iondoke kabisa, yani wakose wote. Hii ni daraja ya kwanza ya husda, ambaye ni daraja kubwa na ni daraja mbaya zaidi, inaitwa tukose wote. Yani mimi nisipate na huyu mwenzangu naye asipate, wote tukose, iende kwa mtu mwingine. Ukijiona uko hivyo ndugu yangu Muislamu, ukajipima ukajitathmini, elewa kwamba una daraja mbaya sana ya maradhi ya husda, imefikia katika kiwango cha juu sana. Kama ni saratani, manake imefikia mwisho, haiwezi kusikia kitu chochote. Lakini kwa sababu ni nafsi yako na unaimiliki wewe, unaweza ukajirekebisha. Hii ni daraja ya kwanza ya husda. Daraja ya pili ya husda, tamanni zawali neema anil mun'imu alayhi wa husulihi alaiha, ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwenzake katika hizi ambazo tumezitaja, akatamani ile neema imuondokee, lakini ije kwake. Hii neema ingekuja kwangu, kama ambavyo Iblisi alitamani kwamba hii neema ingekuja kwangu mimi. Kwa nini huyu? Kwa nini huyu apate cheo? Kwa nini huyu awe tajiri? Kwa nini huyu amiliki nyumba? Kwa nini huyu awe na watoto? Kwa nini huyu awe na afya? Kwa nini awe na mashamba? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Haya maswali ya kujiuliza, ingekuja kwangu mimi. Hii ni daraja ya pili, nayo ni daraja mbaya kabisa. Kwa sababu gani? Ni daraja ya ubinafsi, ya kutamani neema imuondokee ndugu yako Muislamu au ndugu yako yoyote yule, lakini ije kwako wewe kwa sababu ya kujinufaisha au kuona wewe ndio unastahiki zaidi. Aina ya tatu ya hasad, tamanni husulihi ala mithli an-ni'ma allati 'inda al-mun'im alayhi, ni mtu kutamani tu kwamba na mimi ningepata kama alivyopata fulani.
Hii ubaya wake unakuja pale ambapo unakuwa hupati. Sasa kama hupati, inakupelekea katika daraja ya pili, kuomba sasa ile neema iondoke ije kwako. Itaondokaje? Utajua utakachokifanya. Unaweza kufanya fitna, unaweza kueneza majungu, unaweza kumchafua mtu, unaweza kumsingizia, unaweza ili neema itoke kule ihame kwako. Hii ni daraja ya tatu, lakini vile vile ni daraja mbaya, kwa sababu ukiendelea inakupelekea katika daraja ya pili. Daraja ya nne ya hasad inaitwa alghibta. Alghibta wa yusamma hasadan majazan wa huwa tamanni husulihi ala mithli an-ni'ma allati 'inda al-mun'imu alayhi min ghairi an tazula anhu, fahadha alhasad almahmud. Hii alghibta inaitwa hasad nzuri, hasad inayopendeza. Ni aina gani hiyo ya hasad? Ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwenzake na yeye aipate. Sema mashallah, ana ilmu, namuomba Mwenyezi Mungu na mimi niwe kama fulani. Mashallah, Mwenyezi Mungu kamfungulia milango ya riziki, namuomba Mwenyezi Mungu na mimi anifungulie milango ya riziki na mimi nifanye kheri. Fulani kapata cheo, namuomba Mwenyezi Mungu na mimi kwa juhudi zangu siku moja nipate cheo. Hii ni ghibta, ni neema ambayo sio mbaya, neema ya kumlilia Mwenyezi Mungu upate na wewe neema kama aliyoipata mwenzako. Abu Jahl, Mwenyezi Mungu amlaani, alisikika siku moja akiwaambia Makureishi. Abu Jahl ni mtu ambaye alipiga vita sana. Sasa Firaun hadhihi al-umma, ni Firaun wa umma huu. Na sababu yake ya kukanusha haikuwa kwa sababu haamini kwenye Qur'an, alikuwa sio sababu hamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hasha. Ni kwa sababu kwa nini utume amepewa mtu kutoka katika kabila la Banu Hashim, kwa nini sio katika kabila letu? Na akasikia kabisa akizungumza kwamba sisi na Banu Hashim tunabishana, tunashindana, wenyewe wakichinja ngamia sisi tunapeleka maji, tunasaidia maji, wenyewe wakitoa hichi sisi tunatoa hichi, lakini wametushinda katika kitu kimoja tu. Wamesema sisi mtume anatoka kwetu, mimi sintomwamini hata siku moja huyo Muhammad. Sio sitomwamini kwa sababu sio mkweli, la, nitakuwa nimewapa credit Bani Hashim, wametushinda sasa sisi. Kwa hiyo alikataa kwa sababu ya husda tu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amemteua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukoo wa Banu Hashim? Hii ni husda mbaya, mpaka amekufa na ukafiri wake kwa sababu ya husda. Ndugu zangu, adhabu ya hasid inaanzia hapa hapa duniani. Baadhi ya wanachuoni wanasema ma raaitu dhaliman ashbaha bimadhlumin min alhasud, sijawahi kuona mtu mdhulumaji, lakini ukimwangalia hali yake utadhania yeye ndio kadhulumiwa kuliko hasid. Nafsuhu daiman wahmu, yani yeye saa zote ana huzuni tu, hana raha, ana majanga. Yeye ni dhalim, anamuhusudu mtu mwingine, lakini ukimwangalia utadhani yeye ndo anahusudiwa. Kwa sababu gani? Anateseka na kuona neema ziko kwa watu wengine, halali vizuri, hali vizuri, hafurahi, muda wote ni mtu wa stress. Kwa nini? Kwa nini hawa wana neema? Kwa nini huyu ana neema? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa hiyo adhabu yake inaanzia hapa hapa duniani, kuwa ni mtu ambaye hana raha hata siku moja, na anatafuta siku zote kuona matatizo kwa yule anayemhusudu. Akisikia matatizo, yeye ndo wa kwanza kusikia matatizo kwa anayemhusudu, wa kwanza kuanza kumpa pole za uongo, lakini wa mwisho kabisa kumpa hongera katika yale ambaye amefanikiwa. Hizi ni alama zinazoonyesha jinsi gani watu wanavyokusudiana. Ndugu zangu, Hasad inanyoa kabisa, inaondosha kabisa amali za mja, swala zako, funga zako, sadaka zako, kisimamo cha usiku, adhkari zako, zote zinapotezwa na hasad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, dubba ilaikum daul umam, mmeingiliwa na maradhi mabaya sana, alhasad walbaghdha, husda na chuki. Hiya alhaliqa, hizi sifa mbili hizi ndio kinyozi. La aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi kwamba sifa hizi zinanyoa nywele, walakin tahliqu din, sifa hizi zinanyoa dini ya mtu. Walladhi nafsin biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la tadkhulu aljanna hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muwe waumini. Wala tu'minu hatta tahabu, Na hamwezi kuwa waumini mpaka mpendane. Afala unabbiukum bima yuthibu dhalikum dhakum lakum, je, niwafahamisheni kitu ambacho kitawafanya mfikie katika daraja hiyo? Afshu salama bainakum, enezeni amani, salimianeni kwenu watu wa moja, ili muweze kufikia katika daraja hiyo ya kuwa waumini na kuingia peponi. Katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yajtamiu fi jawfin abdin mu'min, hata siku moja haikusanyiki katika mwili, katika moyo wa mja mu'min, al-iman wal hasad. Kukawa kuna imani anaamini, lakini upande wa pili kukawa kuna hasad, hata siku moja hazikusanyiki. Imani ikiingia upande huu, hasad itatokea upande mwingine. Hasad ikiingia upande huu, imani itakimbia upande mwingine. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun la yastajibu Allahu duaahu, watu aina tatu Mwenyezi Mungu hapokei dua zao. Akilul haram, mtu ambaye maisha yake yote anakula kutokana na vyanzo vya haramu. Wa mukhbirul ghiba, na yule ambaye anaeneza kusengenya katika mujtama. Wa man kana fi qalbihi ghillun au hasadin lilmuslimin, na mtu wa tatu ni yule ambaye ana chuki na ana husda kwa ndugu zake Waislamu. Watu hawa wa aina tatu hawapokelewi dua zao na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maradhi ya husda yamekithiri katika jamii yetu, na hayafanywi na mtu mwingine, yanafanywa na sisi, na hayafanywi na watu wa mbali, yanafanywa na watu wa karibu, yanafanywa na ndugu, yanafanywa na marafiki, yanafanywa na watu ambao tunashirikiana katika kazi, na ni sisi hapa kama umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maradhi ndiyo yanatunyemelea. Ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kujipima na kuchukua hatua. Kipimo ni rahisi sana kama nilivyosema. Ukiona ndugu yako ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote kile, ikakukera, ikakuudhi, ukatamani ile neema imuondokee, ima imuondokee na wewe usiipate, au imuondokee ije kwako, basi elewa kwamba umepatwa na maradhi haya.